فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, mtu anayeosha maiti ni lazima aoge kabla kufanya ibada yoyote? Kwani tunasikia kwamba maiti ni najis. Jawabu, maiti ya mu'min haiwi najis. Mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimshukie, amesema almu'minu la yanjusu, mu'min hawi najis. Imepokewa na mashekhe wawili, al-Bukhari na Muslim na wengineo. Na katika baadhi ya riwaya zake, almu'minu la yanjusu hayyan wala mayyita, mu'min hawi najisi akiwa hai wala akiwa maiti. Ama riwaya
من غسل ميتا فليغتسل.
iliyopokewa kutoka kwa Abu Huraira na baadhi ya masahaba wengine, wengi katika maulama wanasema haikuthibiti, na maana yake mwenye kuosha maiti basi akaoge. Imepokewa na Imam Ahmad, Abu Daud, At-Tirmidhi na wengineo. Wengi kati ya maulama wanasema hadithi hii haikuthibiti, na baadhi yao wamesema ni mawquf ala as-sahaba, ni maneno ya masahaba, si maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine ambao wameithibitisha hadithi hii wameichukulia amri ya kuoga hapo kwamba ni ya kupendezesha, sio ya kuwajibisha, kutokana na riwaya nyingine ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, laisa alaikum fi ghasli mayitikum ghuslun, haikuwajibikieni katika kuosha maiti wenu kuoga. Ingawa hii pia kuna wenye ilmu waliosema kwamba sahihi ni maneno ya Ibn Abbas, lakini sio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha kuna kauli ya Ibn Umar iliyopokewa na Al-Baihaqi kwamba amesema, kunna naghsilu al-mayyita faminna man yaghtasilu wa minna man la yaghtasilu, tulikuwa tukiosha maiti kisha kuna baadhi yetu walikuwa wakioga na kuna wengine walikuwa hawaogi. Kutokana na hayo, wenye ilmu wakasema kwamba kuoga kwa mwenye kuosha maiti ni mustahabu, sio wajib. Lakini kuna wanaowajibisha kutawadha. Mtu ambaye ameosha maiti anatakiwa akatawadhi, kama ana udhu, udhu wake unakuwa umetenguka. Na hii ndio kauli ya wengi katika maulama wa madhhabi ya Kihambali, akiwemo mufti wa zamani wa Saudia Al-Allama Abdul Aziz bin Baz. Na hii ndiyo kauli vile vile inatolewa fatwa na mufti wetu mkuu wa Oman Samahat Sheikhina Al-Allama Al-Khalili hafidhahu Allahu waraah. Labda hikma ya kusuniwa au kuwa inapendelewa mtu anayeosha maiti kuoga ni kwamba huenda akawa anasibiwa na najisi, na kwa vile haijui wapi imemsibu najisi ile, ikapendelewa aoge mwili mzima, kama inavyokuwa mtu mwenye yakini kwamba ameingiwa na najisi katika mwili lakini hajui pahala gani, huwa anawajibika aoge mwili mzima. Wengine kati ya waliojibisha kuoga wanasema huenda akawa amemgusa utupu wake, lakini pia wakajibiwa ikiwa mtu amemgusa maiti utupu, huyu atakuwa anawajibika kutawadha, haambiwi akaoge. Na waliowajibisha udhu wametegemea vile vile baadhi ya riwayat zinazopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo kuna ambao wamezidhoofisha, wengine wametegemea riwaya inayotokana na Ibn Umar na Ibn Abbas radhiyallahu anhum kwamba walikuwa wakimwamuru anayeosha maiti akatawadhi.
Wallahu a'lam.